Zoezi lilikuwa ni dogo sana, ni kupata damu tu kutoka kwenu na kuwaacha hai, lakini mnatufosi tufanye onyabumbu. Tunaita jini Makata aje awamalize kabisa.
Ita.
Makata Makata.
Makata mdumbwiko.
Mama vibe. Makata Makata.
Makata mdumbwiko.
Nyie mabwana, huo wimbo hauwahusu.
Makata mdumbwiko. Kaeni kimya nyinyi.
Hatukai, tunawasaidia.
Makata mdumbwiko.
Nyie ni kama machizi, mtazame huu.
Ai, makata mdumbwiko. Mnajua nyie mtauponza vibaya nyie hadi nawaonea huruma. Huo wimbo hauwahusu, ni wimbo wa kumuita jini Makata aje awamalize.
Sisi
Sisi tunawasaidia tu.
Tunawasaidia mkuu. Mnatusaidia vipi kwani si hatuna mdomo?
tumeona hamna vibe.
Punguzeni shobo madogo. Nyie subirini tu kutufuliwa kizazi hapo.
Kwanza watoto wa kiume wanakuwaje na shobo? Nyie si mnajikubali, mnajiamini? Tulieni, tuacheni sisi tufanye mambo yetu, na nyie mtulie hivyo hivyo. Jikubalini nyie kama nyie, msituingilie.
Sisi tunajikubali Hamdala.
Tunajikubali Dula.
Mnaniitaje?
We Hamdala.
Hamdala.
Kunyangisi.
Acha shobo Dula.
Wimbo wa kutoa kafara hauwahusu, hamtakiwi kuimba hata kidogo.
Iwe Karunde we.
Tawile mkulu.
Lete wimbo wa kuita mzimu sasa.
Mizimu we, mizimu.
Shoni mdondole.
Mizimu we.
Shoni mdondole.
Kumbe shoni mdondole.
Sasa mbona wanaimba? Nyie kaeni kimya.
In which way?
Kwa staili ipi?
By the way, don't drive us kimankumanku. Anything we want to do, we do free. Usituendeshe we. Shemtoi.
Oya mjomba.
Kama vipi tuite sisi mizimu?
Shega mjomba tuite.
Labda iwe imerogwa. Mizimu ya hili pango haiwezi kuitikia wito wa watu wasiojulikana. Nyinyi ni mabwabwa tu, hamwezi kuitikiwa wito. Mimi ndio nina uwezo wa kuita mizimu ikaja hapa. Kizazi cha mdala kiuno
Jana na leo.
Tupo shaiti.
mshaya kanyaga mabwabwa nyi. Mizimu ya mjomba Nchumali, njoni mkishikisha dabu kizazi hiki cha mdala kiuno. Njoni mizimu. Nimeitikia wito wako mjomba Mchumali. Kuda dadadeki we Shemtoi we.
Mjomba.
Huyu mzimu au gigimane?
Mi mwenyewe inanishangaza hii. Mzimu gani huyo amevaa wigi la mtumba?
Bwana mdogo, heshimu mzimu.
Mzimu wa kidigitali huyo, hatumuogopi.
Mzimu gani huyu wa kimangumangu ana rangi ya ukwaju?
Heti rangi ya ukwajuko.
Kwa kweli wanastahili mitufyulo. Niachieni mimi, dharau zao zote zitawaisha hao. Lazima niwafilimbe ulembe leo.
Kwa namna gani Gigimani wewe?
Mimi sio gigimani mapila nyie.
We Mrs. Energy tu.
Mrs. Energy wanyokwe. Shemtoi relax, hakuna mzimu hapa. Relax, no mzimu here. Huyu hapa jamaa, mzimu gani huu unachamba?
Jamani msidharau mzimu wetu.
Mjomba Nchumali, Karunde, hivi
Si mkulu.
Tawile mkulu.
hawa watu mmewaokota wapi?
Hatujawaokota hawa, wamejileta wenyewe mkulu.
Sisi ni maafisa futari.
Ni wanadharau, umeona sasa. Tunaomba waonyeshe ukuu wako baba.
Tena uwafanyie kitu mbaya.
Ah, wapi? Huyo Shalima ukwaju tu kwetu, hawezi kutufanya chochote.
Acha. Kakakakaka tena nimi. Sasa simwanze na Shemtoi nyie mabwabwa. We, usinipangie. Hizo ni ratiba zangu mimi mwenyewe. Pokea hiyo nyingine.
Wacha tena ni makofi ya mbali.
Nini? Tulia hapo. Mimi si gigimani. Wala sio gigimani mkuu.
Tulikoshea matilio, wewe sio Gigimani mjomba.
Wameanza shobo mabwabwa hawa. Tuishi mule mule kwamba huyo hapo gigimani. Haya, wachezeshe gigimani. Leo mmeavagaa leo wajomba.
Tena mkulu, hiki hapa kifupi nyundo chenye visharubu ndo cha kutwanga kisawasawa, maana kinajifanya kinajua kuongea sana.
Sio mimi.
Swadakta kabisa. Huyu hapo mwenye visharubu ndo anajifanya motivation speaker. Mi hapa mi sina hata shida. Mi nilikuwa nasema niende zangu nyumbani, yeye anasema eti amepapenda. Pana manukato. Manukato yako wapi hapa? Pananuka shida tupu. Hebu tulieni.
Kitundu, jitetee wewe kama wewe, usizungumzie madhaifu yangu. Mi hapa mwenzenu sina kizazi.
Inahusiana vipi hiyo?
Hiyo haihusiani.
Sina kizazi sasa hivyo hivyo.
Hiyo haina uhusiano na ukaidi mnaofanya. Mimi nataka niwatafune nyama. Nyese mnajifanya wakaidi. Leo nawatafuna. Hebu kamata kwanza hiyo.
Hata tena
Tamu eh? Blaza mzimu.
Mimi sio ndugu yako.
Poa nani? Mzimu we. No balance blaza, no balance. Huyo mshikaji umempiga moja, mimi umenipiga mawili. Muongeze lingine ili ubalance show.
Unataka ni balance show.
Hapo shega. Mimi hapa si anatosha au kuna mengine?
Tunakesha hapa leo.
Toba.
Jamani, mi hapa nina ukengentela, chombo inachapa huku kwenye suruali.
Hamna.
Muongo huyu.
Mnabisha nini? Nitachafua hali ya hewa sasa hivi hapa.
Unatutisha, chafua.
Chafua.
Nichafue?
Chafua.
Basi kama hilo limeshindikana, mi hapa naomba ruhusa niondoke. Nimealikwa kwenye mwaliko wa birthday party ya bwana mdogo Samuel Kashindi inayofanyika huko Kigoma Kasulu, Camp Village ya Rawani.
Huyu simwamini.
Ni kweli. We, hiyo ishu naijua mjomba, sio leo. Mi mwenyewe nimealikwa nikale pilau, ni tarehe 22 mwezi wa 5.
Kitundu tuliza kipembe mnyegesho.
In which way, matatizo umeyataka mwenyewe bwana mdogo, muda ule nakwambia tuondoke unakataa.
Mna katochi.
Yaani swala la kuniita mimi Gigimani ndo limenichafua kabisa kisaikolojia. Karunde, andaa sufuria la supu.
Tawile mkulu.
Nataka nimgeuze mmojawapo hapa supu ya kongoro.
Kunyangishi, eksperimenti hiyo inamfaa Kitundu.
In which program my body is very hard. Yaani mimi hamwezi kunipika supu. Tangu lini Black America mwenye sura ngumu namna hii akapikwa supu ya kongoro? Nye mnataka kuyaharibu meno yenu kama myataki meno haya shega.
We apikwe shupu huyu.
Wewe kama nani Shemtoi? Yourself you deserve to be soup of kongoro.
Mkulu, sufuria la kupikia supu liko tayari.
Naanza na wewe.
Usinshike.
Toba, kampiga mzimu.
Wewe sijaelewa umenifanya nini?
Tena sijaridhika. Ile ngoma nimeirusha fasta fasta, nilikuwa sijajiandaa kisaikolojia. Ngoja nikuongeze nyingine. Nataka nishuhudie mtu akipilintula cha mnene live bila chenga kwenye sakafu ya nyumba yetu ambayo tumeijenga kwa gharama kubwa ya pesa. Sasa ndo mlikuwa mnataka kuifananisha thamani ya pesa mlizozitumia kujenga hiyo sakafu ya nyumba yenu na thamani ya mtoto wangu handsome boy Kitundu. Mnataka kufananisha hiyo thamani? Siwezi kuithaminisha sakafu kwa binadamu. Binadamu ana thamani kubwa, hilo linajulikana. Lakini tatizo ni kwamba kwa nini wewe Bi Kachala hutaki kusikia? Tumekwambia mtoto wako sisi hapa hatujamuona, ondoka. Kivyovyote vile nyie mnahusika kwa kupotea kwa mtoto wangu, haiwezekani. Mlivyoanzisha tu lile varangati, mtoto wangu naye kapotea. Kivipi mnambie niondoke? Mume wako sikaenda kuita polisi? Tusubiri hapa polisi waje ili tuwaeleze nyie mwanzo hadi mwisho, hadi kupotea kwa mtoto wangu, ndio itajulikana mimi na nyie ni nani mwenye makosa. Na kama polisi hawatafika hapa, na kuahidi kitu kimoja, nitapakaza kinyesi sakafu nzima hii. Kwa unyabumbu gani uliokuwa nao Bi Kachala? Hebu kuwa na mazingatio basi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona huna heshima? Heshima ndo mnayonyie kumtelekeza mwanangu. Kwa uzuri gani aliokuwa nao hadi tumtelekeze? Mweusi ti kama komwe la sokwe. Unataka kumfananisha na kombo? Mwanangu ni handsome boy, tena toleo la mwanzo kabisa kipindi cha kina Nuhu. Uzuri wake mnafanana, yani wewe sura yako ilivyopinda kama utumbo wa chura, ndivyo hivyo hivyo alivyo mtoto wako. Ha, sio kweli, na mimi nakuonja. Hota tena nemie ui.
Kwanza ameingia kwenye nyumba yangu kwa fujo, kulupu akaingia ndani, mara nasikia Kombo Kombo, akapiga ukutani pu, namtaka mtoto wangu Kitundu. Hivi huyu Bi Kachala mke wangu, mbona ataka kujitafutia kesi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kesi za laana kabisa hizo, kwenda kutia fujo kwenye nyumba ya mtu, mke wa mtu, huo si ushenzi? Kwa sababu ya kijana ambaye hataki kusikia maneno ya baba yake, mvuta sigara mkubwa yule. Na sio hivyo tu mzee Zumbe, bado sijamaliza kukusimulia. Aliita tena mara ya pili, Kombo, nikaitika eh. Akasema we Kombo na mke wako nyie wote ni mabwabwa. Nikasema kwa namna gani? Akasema kwa namna yoyote ile. Astakafirullahi. Kwanza naomba unisamehe sana mzee Kombo, nisamehe mie, kwa sababu mie naona sasa ndio chanzo cha matatizo yote hayo yanayotokea huko. Sasa mimi nikuombe tu, ulisema kwamba unataka kwenda polisi.
Ndiyo.
Achana na swala la polisi, nisamehe. Twende nyumbani kwako nikazungumze na huyo mwanamke, halafu nikamtoe baru pale pale live bila chenga.
Unajua mke wako anakera sana mzee Zumbe. Ngoja nikupe na hii ya mwisho. Hii ya mwisho sasa, alafu tuondoke twende tukazungumze naye. Ukazungumze naye wewe, maana sisi hataki kutusikiliza kabisa. Hii ya mwisho aliita tena Kombo, nikaitika mtoto wangu mnamtoa mumtoi? Nikasema sisi hatuna mtoto wako, hatujamuona. Akasema kama mtoto wangu hamjamtoa nadondosha nya hapa hapa, halafu napaka sakafu nzima.
Astakafirullahi ladhim.
Inatosha au nikuongeze?
Yatosha Kombo.
Ngoja nikuongeze hii ya mwisho mzee Zumbe. Aliita tena nyie, tukaitika eh. Akasema kama sijaondoka hapa na mtoto wangu nitaondoka na vitunza mbegu vya mzee Kombo.
Kitundu, huyu mjimu ni mchechesheni shimchecheshe.
Idea ya kwako tu mjomba.
Idea yangu kivipi? Nipe vibe.
We sina vibe mbele ya mzimu, achana nayo.
Ah, we namchecheshea.
Inatosha. Meme moto.